Basi umemsikiliza Mwanaidi hapa vizuri, ulikuwa pembe umeking'amua kwa Mwanaidi katika kuzungumza kwake.
Nilichokipata kidogo ni juu ya masuala ya matumizi ya fedha, lakini ni kwa namna gani matumizi ya fedha yameweza kuhusishanishwa na mahusiano.
Ndio.
Sasa na mimi ningependa kuongezea katika hilo, lakini ningeomba niweke katika engo mbili. Engo ya kwanza katika familia ambayo tayari wameshajiunda baba, mama na watoto, lakini engo nyingine naomba niweke katika mahusiano ya mtu na mchumba wake au mpenzi, girlfriend, boyfriend na vitu kama hivyo.
Yes. Okay.
Kwanza kwenye suala zima la matumizi ya fedha limekuwa changamoto katika upande wa familia zetu. Tukianza kwenye familia ambayo tayari wako katika mfumo ambao uko rasmi, baba, mama na watoto.
Yaani ndoa.
Ehe, kwa sasa hivi kumekuwa kuna ubinafsi sana, sio kama nyakati za zamani. Nyakati za zamani baba alikuwa akipata chochote kitu anakileta mezani, anamwambia mkewe kwamba nimekipata hiki hiki hiki, tunakigawanya, watoto wapate hiki, wewe upate hiki, mimi nitabaki na hiki, kama kuna wazazi wapate nao kitu fulani.
Ndio.
Lakini sasa hivi kumekuwa na hulka zile za kwamba mama atatafuta atapata, baba atatafuta atapata, lakini ule uwazi wa kukileta kile tulichokipata kwa pamoja haupo kama zamani. Kwa hiyo unakuta kila mtu anashindana kivyake, yani anashindana na mume wake, mume wake anashindana na mke wake. Kwa hiyo unakuta wanaoumia sio wengine bali ni familia nzima, kuanzia watoto mpaka wazazi wao walioana.
Familia nzima.
Na hii inasababisha vipi maumivu kwa watoto? Kwa sababu mama anapopata kitu kidogo akakimbiza kwenye michango ya upatu, michango ya kulipa sijui kitchen party, ya kulipa sijui nini, alafu na mimi baba nikapata kile kitu kidogo nikakipeleka kwenye betting, nikakipeleka sijui kwenye kula pombe, vitu kama hivyo.
Ndio.
Mwisho wa siku kutakuwa kuna matumizi mabaya ya fedha, hakutakuwa kuna uwazi katika matumizi ya fedha.
Ya fedha.
Kwa hiyo mwisho wa siku tutatengeneza maumivu kwa watoto, na maumivu hayo yatawafanya watoto wajiingize kwenye vitu ambavyo havitakuwa na afya au na msaada kwao. Kwa mfano, mtoto wa kike au mtoto wa kiume haumpi mahitaji yale anayoyahitaji kwa wakati na kwa ufasaha, kitakachokuwa kinaenda kutengenezwa ni kwamba huyu mtoto atatafuta mianya ya kupata kile ambacho umemnyima baba au mama.
Ndio.
Kwa hiyo utamkuta aidha anaenda kupokea rushwa kutoka kwa mimi labda au mtu mwingine huko mtaani. Utakuta yeye mwenyewe anaenda kujifanyia vitendo ambavyo sio salama kwake, maybe kujiuza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta matumizi ya fedha mabaya katika familia yanaweza yakasababisha mzigo mkubwa kwa watoto na kwa familia kwa ujumla, na ndo hao hao wanakuja kutuumiza huku nje huku kwenye taifa huku.
Ndio.
Tunapata viongozi ambao sio waadilifu, wapenda rushwa, na mwisho wa siku tunakosa maendeleo yale ambayo tunakuwa tumejiwekea kama taifa.
Sawa sawa.
Lakini swala jingine kwenye level ya au mabwana mahusiano.
Mahusiano ya kawaida. Ya, na hapo kwenye mahusiano ya kawaida ndo ningependa pia uje kuzungumzia jingine. Je, hivi ukiwa na mahusiano ya kawaida kikawaida, una kama mtoto wa kiume unatakiwa kumhudumia mpenzi wako, eh?
Unajua hapo kuna changamoto kubwa sana kwenye mahusiano wa zamani wale wa miaka ya 90 na kuja huku mbele mpaka 2000 na kadhaa hapa hivi, ndio tulikuwa tunajua nini maana ya mahusiano.
Eh. Yeah.
Au sasa hivi nisamee, lakini nasema mmeyageuza mahusiano kama miradi, yani mmefanya chanzo cha mradi. For instance, mimi bwana Alfred nimekuwa interested na dada fulani anaitwa labda Hadija au Halima au nani, si ndio? Ninapoenda kum approach yule dada, si ndio? Akanikubalia, si ndio? Hata kuja kwangu kwa sababu nimeenda kumuonyesha kwamba ninamhitaji, nahitaji tutengeneze naye familia au tutoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mentality yake atasema kwamba yes, huyu kaja, nimepata mahali pa kupumzikia. Ndo hapo unakuta wanaume wengi tunaachiwa mizigo mikubwa. Mtoto unamkuta yuko saizi ya kati, unamhudumia as your girlfriend, lakini mwisho wa siku anakuja kuleta shida nyingine hata za ukoo wake. Unajikuta wewe mwenyewe unamhudumia hata mjukuu wa bibi yake. Sasa inahusiana nini hiyo? Kwa hiyo unakuwa tunapewa mzigo mkubwa sisi wanaume na katika hilo ningeomba kuweka kitu fulani. Mimi waga nasema siku zote uti wa mgongo wa kobe waga unafichwa na nini? Na gamba lake lile la juu, si ndio?
Kwa hiyo pia uti wa mgongo wa mahusiano utafichwa na nini? Na upendo wa kweli, sio kile kitu ambacho tunacho. Sijui unanielewa? Kile kitu ambacho tunacho kinaweza kikawa msaada tu kusapoti yale mapenzi yetu, lakini wewe ukitazama kile ambacho kitu tunacho, hautanionyesha kile ambacho mimi nategemea kukipata kwako. Ndio maana kila uchwao mahusiano yanavunjika. Unasikia huyu kampiga kisu huyu, unasikia huyu kanywa sumu, unasikia huyu kafanyaje. Kwa hiyo ni shida sana katika
Ungependa kuambia nini vijana ambao wanakutazama hapo?
Vijana tuna nafasi, tuna nafasi ya nini? Tuna nafasi ya kujifunza, tuna nafasi ya kutengeneza mazingira yetu ya kesho, kwa sababu unapoingia sehemu ambayo sio sahihi, hata maisha yako, maendeleo yako yote hayatakuwa katika mtiririko mzuri. Kwa hiyo tunachohitaji kukifanya, tufanye kazi, tutafute watu ambao watakuwa sahihi kwetu, kwa sababu unapomtafuta mtu sahihi kwako, ndio itakuwa taswira na dira bora ya familia yako ya sasa hapo baadaye.
Asante sana Bwana Alfred.
Shukrani sana.
Maoni yake ya Bwana Alfred, mimi sina la kuongezea.